Karibuni ndugu zangu wapenzi watazamaji wa kipindi chetu cha Maajabu ya Miti na Uchawi. Ungana nami mchambuzi wako, mtangazaji wako Mwalimu Bodi ili uweze kujua mengi katika masuala mazima yanayohusu uchawi na majini. Asanteni sana ndugu wadau na wote mko hapa, lakini vile vile mwalimu wenzangu mliotembelea siku ya leo kutoka sehemu mbalimbali, kutoka Tanzania na kutoka nchi jirani, ambaye naona mko hapa, karibuni sana katika kipindi hichi. Kama kawaida, kipindi kinaanza kufunguliwa kwa dua. Basi tuombe dua kwanza, afu tuendelee na kipindi chetu. Mwenyezi Mungu tunakuomba ibariki Tanzania. Mwenyezi Mungu nakuomba mbariki rais wetu mpendwa wa Tanzania. Mwenyezi Mungu tunakuomba ibariki serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenyezi Mungu tunakuomba wabariki viongozi wetu wa serikali kuanzia ngazi ya ubunge, mawaziri mpaka wajumbe wa nyumba kumi, wajumbe wa shina, mabalozi maana yake nakusudia. Mwenyezi Mungu zibariki serikali zetu, ipe nguvu, ipe power majeshi yetu. Mwenyezi Mungu nakuomba yabariki majeshi yetu, yape nguvu, yape power. Mwenyezi Mungu tunakuomba wabariki Watanzania wote. Amani tunakuomba Mwenyezi Mungu idumu Tanzania. Mwenyezi Mungu tunakuomba amani idumu Afrika. Mwenyezi Mungu nakuomba ibariki Afrika kwa jumla na watu wake na viongozi wake. Amani idumu Tanzania, amani idumu Afrika. Amin, amin. Baada ya dua hiyo, ndugu zangu, kwanza nikwambieni kitu kimoja kabla sijaanza mazungumzo ambaye ama darasa ambalo la leo. Unajua sasa hivi kidogo kuna mabadiliko nayaona, lakini hayapendezi. Wakati tunafanya dua kuliombea taifa na kumwombea rais wetu na kuiombea serikali yetu pamoja na viongozi wetu na kujiombea sisi wenyewe, basi cha kwanza natakiwa tuoneshe utulivu wa hali ya juu, utulivu wa hali ya juu, kwa sababu tunaomba dua. Lakini unakuta mtu unaomba dua, mtu yuko busy na simu, yuko busy na simu, kwa sababu nilikuwa tunafanya dua, nilikuwa napepesa macho huku na huku na waangalia nyote. Lakini hii tabia imekuwa sasa kidogo inaboa, haipendezi na sio nzuri. Na ndio maana zamani tunaposikia wimbo wa taifa ukipigwa, wakati mimi nasoma niko school nasoma mimi, wimbo wa taifa ukipigwa, basi hata kama kulikuwa na watu wanapita barabarani, maana kesho shule yetu iko barabarani. Mimi nilikuwa nimezaliwa pale Kerege pale Matumbi pale, shule ya msingi ya Matumbi ndio shule ambayo mimi nimesoma. Basi wimbo wa taifa ukipigwa, hata kama kulikuwa na watu wanapita kule katika barabara kubwa, utaona watu usimama. Usimama kabisa, tena usimama watulia hivi hivi kabisa, vimekaa hivi kama askari mtu kakakamaa hivi. Mungu ibariki Afrika Tanzania. Basi wimbo wa taifa unasomwa mpaka unaisha, mtu ndo anainua mguu anatembea. Lakini sasa hivi unasikia wimbo wa taifa unapigwa, mtu anatembea tu habari hana. Wimbo wa taifa unapigwa, mtu anatembea habari hana. Nikisema mtasema mwanaharakati huyu. Sio mwanaharakati, lakini kuna vitu vingine, kwa sababu dua wimbo wa taifa asubuhi, mimi ninavyoelewa mimi, labda ufahamu wangu umekuwa mdogo. Ule wimbo wa taifa namaanisha ni dua, ile ni dua. Na ndio maana nasema Mungu ibariki Tanzania, wabariki na watu wake na viongozi wake. Mungu ibariki Afrika. Tunasikia maneno yanasema katika wimbo wa taifa. Ile ni dua kuliombea taifa na kuliombea Afrika. Sasa tulikuwa tuna nidhamu. Mimi mpaka leo mnavyoniona hapa, nikisikia mwimbo wa taifa una nini? Unasomwa asubuhi ile, nikipita eneo la shule nikisikia wimbo wa taifa, bendi inapigwa wimbo wa taifa, mimi usimama kabisa, tena pembeni ya barabara nasimama natulia, hata kama simu itaita sipokei, kwa sababu wimbo wa taifa unapigwa, naamini kabisa kwamba ni dua, kwa sababu ndio malezi ambayo tulikulia tukakuta hivyo. Kwa hiyo ni vizuri basi katika dua tukawa tunatulia, kwa sababu tunafanya dua kuliombea taifa, tutulie, kuziombea serikali zetu, Mwenyezi Mungu majeshi yetu ayape power, ayape nguvu.
Nguvu, amani dumu Afrika, amani dumu Tanzania. Mwenyezi Mungu mpe afya nzuri rais wetu, mbariki rais wetu. Sasa kwa nini inakuwa watu hatuna nidhamu ya pendezi? Sasa mimi hapa machoni mwangu sipendi kuona vitu kama hivyo, kwamba nikifanya dua kwa ajili ya kuliombea taifa, kumwombea rais wetu, kuombea serikali zetu, sawa, serikali yetu, kuiombea, kuombea majeshi yetu, basi nataka utulivu. Mtu kama anaona hawezi kuwa utulivu atoke nje, simlazimishi mtu. Inabidi sasa nitumie amri, kwa sababu natumia amri kama mimi mwalimu. Sasa ndugu zangu, kama kawaida tunaendelea na masomo yetu, lakini leo kuna huu ugeni niliouona hapa. Kuna maswali hapa yamewasilisha mezani kwangu. Kuna mtu ameandika swali. Swali hili amesema, labda tungeanza na haya maswali. Amesema, mwalimu samahani, naomba kuuliza, uchawi ambaye unaitwa Chibadanga, anasema ni uchawi upi? Sijui tumeelewana vizuri, ndio swali lake. Sasa nikwambie kitu ndugu yangu, kama umekuja kutaka kujua, lakini mimi naamini kabisa unajua, ila tu kwa sababu na clip ambayo ulifuatilia huko nyuma ukataka kufahamu nini Chibadanga. Ni uchawi ambao unatumika kwa Makonde. Hakuna kabila lingine ambalo wanatengeneza zaidi ya Makonde. Sawa? Kwa maana naomba uelewe somo hili nilokuambia. Chibadanga ni uchawi ambao unatengenezwa, ni uchawi wa Kimakonde. Uchawi wa Kimakonde. Zipo nyingi tu chawi za Kimakonde. Huna cha kunidanganya kuhusu uchawi wa sampuli hii. Chibadanga, Manuva, Limbondo. Najua huwezi kunidanganya kwa sababu nilikaa Msumbiji, nilikwambia nilikuwa nasoma hivi vitu. Umeona? Labda kama una uchawi mwingine unataka kujua wa kabila yoyote, wewe ni utaje hapa, mimi hapa nitakwambia uchawi huu ni uchawi fulani unatumia kabila fulani na unatengenezwa hivi na hivi. Na hichi Chibadanga ukitaka kujua jinsi kutengeneza, naweza kukufahamisha jinsi unavyotengenezwa. Lakini mada kubwa ya leo ilikuwa nataka kuzungumzia kifudu. Mada kubwa ilikuwa nazungumzia kifudu. Lakini sasa haya maswali yamekuja, inabidi tuyajibu. Tuyajibu na Dr. mwenzangu hapo nadhani unanisikiliza na uko online huko, unapatikana hapo. Unapatikana wapi? Unapatikana Msimbati. Msimbati hapo. Uko online hapa sasa hivi unanisikia. Na kama anakuwa anazungumza tofauti, natakiwa useme hapo kwamba hicho si cha kweli kuhusu swala zima la huu uchawi ambao umeulizwa. Nafahamu hivi vitu, sio kama sivijui. Sawa, na wale wengine mko online wote mnakuwa mnaenda sambamba na kipindi hichi kwa sasa. Kama kuna swali lolote mnaweza mkauliza kabla sijaingia katika mada ya kifudu, ama nikiingia katika mada ya kifudu mnaweza mkauliza maswali yoyote, ruksa, ukumbi ni wenu. Mimi shughuli zangu ni kuulizwa na kufahamisha. Sawa. Lakini vile vile kipindi kilichopita nilizungumza kuhusu swala zima la Freemasons. Freemason nilizungumza kwamba wengi mlikuwa mkinipigia simu mkiniambia, mwalimu, tunahitaji utuunganishe Freemason. Mwalimu, nahitaji utuunge Freemason. Ndio kitu ambacho nyinyi mnaomba sana kwangu. Sasa nilisema kwamba mimi uwezo wa kumchukua mtu kumpeleka Freemason sina. Freemason sina uwezo huo kwa sababu sina utaalamu wa Freemason. Sijaisoma Freemason. Sijaisoma. Nisiwadanganye, sijasoma Freemason, sifahamu. Ukaja ukasema una hela yako unataka kunipa mimi ni kuunganisha Freemason. Mimi kweli nina njia ya hela na ninahitaji hela, lakini sitaki nikudanganye. Freemason sina utaalamu nayo. Tafuteni watu wanijua watakupelekeni. Mimi siwezi, sijui. Na kama ningejua na nirudi tena, Lau kama najua mtu mmoja yupo katika hicho chama, basi ningekiunganisha ama ningewaunganisha wateja wangu nyinyi ambaye mnanisumbua kwa simu kila siku kwa simu. Lakini kingine nataka kuzungumza swala zima kuhusu la betting. Betting mimi nilitoa namba katika betting, lakini nashangaa zile namba zinakuwa kwamba mzifuatilie, alafu tena mnaniuliza mimi huku. Somo lile nilisema namba, kwa mfano nilisema timu, unachukua hurufi mama. Hurufi mama, unajua kujaza hizi hurufi kuna sample nyingi sana. Sawa, kuna design nyingi ya kujaza ujazaji wa hurufi. Utachukua hurufi mama, hurufi mama, hurufi 3 ama hurufi 10 ama 20, lakini zile mama. Kwa mfano tutachukua timu inaitwa nini? Inaitwa chupa. Timu inaitwa chupa. Sawa. Kwa hiyo tutachukua C, tutachukua H, U tunaiacha, ambayo na C na S inaunganisha U. Sawa. Tunachukua herufi P. C, H na P, manake chupa. Sawa. Ile P tunachukua A tunaacha. Sisi tunachukua herufi mama. Huu ni mfumo uko tofauti kidogo na mfumo ambao wameuzoea wanajimu wengi wautumia wao, kila hurufi, kila hurufi, kila hurufi, kila alfabeti, kila alfabeti, kila alfabeti. Uganga una fani nyingi. Sawa. Huu utabiri wangu mimi unakwenda kwa herufi mama tu. Sawa. Ni njia ya mkato, njia nyepesi ambapo hata kama wewe huna kisomo kikubwa utakuwa unafanyaje, unaelewa. Utachukua hurufi mama. Hizo hurufi mama, kila hurufi ina namba yake. Kama itakuwa shida namba, sasa inabidi sasa tutoe namba. Tutoe namba. C ambayo itasimama kama ni S namba 60. Sisi tunaelewana vizuri? H kama H itasimama kwa namba ngapi? Kwa namba 8. Sisi tunaelewana vizuri? B kama B itasimama katika namba nani? B P, P.
P.
P kama P itasimama katika namba 400. Itasimama katika namba 400 P, herufi P. Sasa hii ni mifano nimetoa. Sasa kwa mfano hizi hurufi utakuwa unazihesabu. Kwa mfano umepata hurufi zako, hii ni mifano mnielewe. Umepata hurufi zako, umepata hurufi ngapi? Umepata labda umejaza, umepata 1500 ama umepata 150, 160. Sasa ukipata 150 au umepata 160, 160, unaangalia 160 au 170 umepata. Unaangalia 100 ina kumi ngapi? 100 itakuwa na kumi kumi. 70 na 17. Mfano natoa, msije mkaniuliza tena, mnanichosha. Sawa? Mnanichosha. Lakini sio nyinyi mnakopo hapa, nyinyi mnasoma, mnaandika na mnapata vingi, lakini hawa nazungumza na wale watu ambao hawapo katika ile darasa wananipigia simu. Umeona? Mtakuwa mna nani, mnaandika, mnajua 100 ina 10 10. Sawa? Kila 10 moja toa 9 utabaki na ngapi? Utabaki na 10. 10 lingine ukitoa 9 utabaki na 1. Pale una ngapi? Una 6. Sawa? 6, sasa unaangalia si namba 6. Namba 7. Utakuwa na namba 7 sasa pale. Tulisema 170 kwa mfano. 7 ina 10 ngapi? Ina 17. Kila 10 moja toa 9 utabaki na 7. Sisi tumeelewana vizuri? Mara 70 hiyo. 70 na 10 ngapi? 7. Kila 10 moja toa 9 utabaki na ngapi?
7,
Na 7. Umeona? Ukibakisha 7 na ile pale tulisema ngapi? 1. Ukijumlisha pale ngapi?
8.
8 tayari ni ushindi. 8 tayari ni ushindi. Sasa siku, kujua hurufi za siku na hurufi za saa, kuna utabibu, kuna utabiri wa kujua kwamba nani atatangulia kushinda na nani atatangulia kushinda. Ndiyo maana ya saa na siku. Kuangalia leo Jumamosi ama leo Jumapili, kuchukua ile neno lile ukajaza.
Umeona? Lakini sasa sisi lengo tunataka kwamba kushinda, ili kusema yule nani atatangulia kufunga na nani atashinda. Unaweza mtu akatangulia kufungwa lakini atashinda. Anatangulia kufungwa kila atashinda. Atafungwa kila atashinda, atachomoa zile goli na baadaye atafanyaje? Atashinda. Mshanielewa vizuri eh? Kwa sasa ile somo hili tushalitoa huku. Mimi nimetoa mifano tu, nimetoa mifano. Kwa hiyo mifano natakiwa kwanza natakiwa mjifunze hizi alfabeti. Kila alfabeti ina namba ngapi ngapi nasoma? Ikishasoma namba ukijua ndo utajua kubeti. Utajua kubeti. Utajua kubeti. Hapo naomba ili somo nilikate la kubeti kwa sababu sio mada ya leo. Tuendelee na ile mada yetu husika. Nimetoa mifano kwa nyinyi ambao bado mnaendelea kuniuliza maswali. Mnaendelea kuniuliza maswali. Tunakuja sasa katika somo husika la kifudu. Uchawi wa kifudu hutengenezwa kwa mdudu maalumu. Na mdudu huyu ni yule mdudu ambaye anabimbilisa kinyesi. Anasokota kinyesi, anarudi nacho kinyume nyume. Huchukuliwa mdudu huyu. Sawa? Huchukuliwa mdudu huyu, usagwa. Maana ukaushwa ama ukaangwa kwa moto, alafu ukaushwa na nini usagwa ukapatikana usila. Upatikana na ubupu. Ubupu. Upupu ule wa kuesha, upupu. Upatikana na kuna mti unaitwa mkomafi. Kuna mti unaitwa mkomafi unapatikana kule sehemu za pwani, mkomafi. Lakini kuna mti unapatikana bara pwani unaitwa kasela, mkasela. Mkasela, eh? Hii miti huchanganywa pamoja. Na kuna mti unaitwa mti mkuu, una harufu kali kidogo. Pia vile vile uchanganywa humu. Ukishachanganywa humu upikwa sembe. Ukimaliza kupika sembe utafutwa chupa ndogo ikatiwa ile sembe katika chupa. Upatikana
Samahani mwalimu hapa.
ndio
Ni usembe au sembe ya kula?
usembe, sio sembe ya kula. Vile vitu vinasagwa mizizi yote na ule mdudu mnyama, unatengenezwa usembe, yani unatengenezwa usila. Usila huu upatikana chupa ndogo, chupa ndogo. Lakini upatikana mafuta ya ndengu kuchanganywa mle. Alafu upatikana nyoya la ndege ambaye anaitwa tumbusi. Ndege anaitwa tumbusi. Tumbusi nadhani kwa wale watu ambao tuko katika karibu na mbuga mbuga tunajua wanakula mizoga wale. Upatikana nyoya lake moja lote la bawa likiwa la mwili lote linapatikana. Pia nalo vile vile uunguzwa moto nyoya lile, usila ukaingia mle. Baada ya hapo sasa ukishachukua hivyo vitu vyote ambavyo umevikusanya utaweka ndani ya chupa maalum, lakini onyo on maana on si onyo, maana Kiingereza mnataka on au mnataje on onyo onyo onyo.
Onyo,
Sasa Kiswahili tusemeje? Onyo ni nini Kiswahili?
katazo.
Katazo. Hakikisha mikono yako umevaa glove, yani gloves umevaa, so glove za kina kama kina Mandonga wanazopiga nazo ngumi zile, hapana. Mtu mmoja akaniuliza, akanipigia simu, mwalimu, mbona kipindi hicho umemzungumzia Mandonga sana vipi? Nikamwambia Mandonga ni mwanangu, mshikaji wangu sana, ananifurahisha. Mandonga mimi hupenda kufurahi sana na watu ambao wananifurahisha. Mandonga ni mtu mmoja ambaye anazipromote sana ngumi Tanzania. Sasa mchezo wa ngumi unakuja juu. Lakini Mandonga ananifurahisha kwamba anajiamini. Mandonga anajiamini. Mandonga ni kwa mchawi kwa balaa sana. Maana ingekuwa na uchawi wake wa Ndoigi ingekuwa hatari kubwa. Mandonga anajiamini. Mandonga hana sifa ya kumuogopa mtu katika shughuli zake za ngumi. Umeona? Kwa hiyo mimi hunifurahishaga huyu jamaa, wanampenda sana kumfuatilia. Nikisikia anapigana mimi siku silali. Mimi kwa TV mpaka pambano lake lishe mimi sasa ndo uta usingizi.
Lakini sio kama nampendelea Mandonga, mimi mabondia wote nawapenda, kina Dullah Mbabe, kina Ibra Class, wote mimi nawapenda. Sina bondia ambaye namchukia kwa Tanzania, hata mmoja sina. Ila tu kwa sababu yule mshikaji ananifurahisha jinsi anavyoongea. Yaani yeye ukimpiga Mandonga ukimpiga, yeye ni kwanza akati tamaa, achukii, umeona, akasiriki. Anakwambia kweli nimepigwa. Umeona? Lakini vile vile ananifurahisha akimpiga mtu akimwangusha, basi urudi kwenye ulingo wake pap, yani mwadilifu sana yule jamaa. Unajua ni mwadilifu. Urudi kwenye kona yake, utulia. Ana taabu yeye. Ana taabu. Sasa mpe maiki sasa hapo ndo utafurahi. Hata kama ulikuwa na njaa, njaa itaisha, hata kama ulikuwa na hasira huko hasira zako zitaisha. Ni mtu ambaye anafurahisha. Umeona? Kwa hiyo kitu ambacho ndio maana nimemkumbuka tena Mandonga leo. Sasa msiseme kwamba mimi ni mganga wa Mandonga. Mimi sio mganga wa Mandonga. Ila mimi ni mdau wa Mandonga. Nikisema mdau kwamba ni mpenzi ambaye napenda vitu ambavyo anavyofanya vile wa kuviangalia. Na muda mwingi nikitulia na simu yangu, kwa mfano nataka niangalie YouTube, basi mimi nazama kwa Mandonga, tunaangalia Mandonga alikuwa na msongo wa mawazo, umwangalie jamaa huyo Mandonga. Tunaendelea na mada yetu ya kifudu. Kwa hiyo sasa hapa tunamuunda jini aina ya kifudu. Tunamuunda jini aina ya kifudu. Sasa tutatia ule sembe ndani ya chupa, yani ule usila ule wa vile vitu ambavyo tumevisema, tutaweka ndani ya chupa. Tukishaweka ndani ya chupa, tutakwenda kualika. Tutakwenda kualika. Kualika ni lazima, uchawi unaalikwa jamani. Uchawi hautoki tu hivi hivi. Uchawi unaalikwa. Tunakwenda kualika wapi? Mnajua tunakwenda kualika? Tunaenda kutafuta sehemu ambapo ulichezwa mkole. Sehemu ambapo zile ngoma za unyago ambayo unajua hapa anapenda sana kucheza mkole. Ndio tunakwenda pale kisirisiri, tunaenda tunachimba pale kishimo, tunanuia, tunaweka pale. Tukiweka pale, ile inabadilika. Baada ya siku kadhaa tutakwenda kuchukua, tutakuta kimtu kipo pale. Tutakuta nini? Kimtu. Yaani kitoto kidogo. Tutakuta kwa sababu inabadilika sasa, imeshakuwa kifudu kamili. Kwa sababu na ndengu ndani imeingia mle. Ndio inaweza ikabadilisha vile vitu vyote kuunganisha. Kimtu na maana kama kisanamu, kitoto kama cha sanamu utakikuta kiko pale. Kimekaa. Umeona? Hakina uwezo wa kuongea, hakina uwezo wa kutembea. Utakibeba kile kimtoto kile. Ukishakibeba sasa rudi kwako nyumbani kwako. Umeona? Ukisha nyumbani kwako tayari, andaa chumba chako kizuri. Sawa? Andaa vitu ambavyo viko ndani vyote ondoa. Kama kuna vyombo, kuna nini, kile chumba kitakiwi kile chumba kikae nacho na chochote, kiwe chumba tu. Ukimaliza hapo sasa, utachukua hicho kimtu utakiweka pale ndani, lakini usikiweke chini. Tafadhali usikiweke chini. Sawa? Unakiweka ndani ya mtungi. Ndani ya mtungi. Huu ni uchawi wa kifudu. Sawa? Ndani ya mtungi. Ukishaweka ndani ya mtungi, ule mtungi ule utatia unga wa mtama. Sawa? Utatwanga unga mtama ndio utaweka mle ndani ya kile kimtungi ama ule mtungi. Kisha utakitia kile kidude, utatafuta mkungu wa tano. Lazima upatikane mkungu wa tano, usifunikie kitu kingine zaidi ya mkungu wa tano. Sawa? Utachukua mkungu wa tano, utachukua udi zako mbili, utawesha, utadumbukiza mle ndani ya mtungi, alafu ule mkungu utafunika.
Samahani mwalimu, nini unamaanisha unaposema mkungu wa tano?
Mkungu wa tano kwa wale watu waliozaliwa zamani kidogo wanajua. Mkungu wa tano ni mfuniko ambao chungu kitengenezwa kunakuwa na mfuniko wake ule ambao juu kuna nini kidude hivi. Unaweza ukainua mfuniko ambao wa chungu, mfuniko wa mtungi, lakini unatengenezwa kwa udongo, udongo kwa udongo. Utaweka. Ukishaweka humo, ndani ya siku 7. Baada ya siku 7 katika hicho chumba utaanza kusikia sauti ambazo zinatoka chumbani. Umeona? Zitakuwa ni kelele mbaya tu, zinatisha kidogo, lakini kwa sababu una jambo lako na unajua wewe, usiwe na hofu. Utahisi kama kuna asili ya tetemeko ndani ya nyumba yako, nyumba yako itazidi joto sana kwa muda huo wakati umetengeneza hicho kitu, lakini utasikia sauti zinakuita. Zinakuita fulani njoo, tunakuhitaji, fulani njoo, fulani njoo. Umeona? Kwa hiyo utainuka taratibu, utakwenda na utakwenda ukafungua mlango.
Unakwenda taratibu mpaka kwenye mlango, unashika kitasa chako cha mlango, unafungua mlango taratibu. Chwe. Yule ataendelea kuita tu, ataendelea kuita tu, kwa sababu hataki asikie mngurumo eneo, akisikia mngurumo eneo yote tatu kiki unavyokwenda, ananyamaza, hawezi kutoka. Sawa eh? Kwa hiyo sasa unakwenda pale na pale, ukishana pale unaenda kwenye mtungi ule, utakuta mtungi unatetemeka kabisa, kichi kichi kichi, mtungi unatetemeka ule. Sawa? Unakwenda unafunua ule mtungi taratibu, utatoka moshi mwingi kidogo, lakini yeye atakuwa anatoka sasa, ameshazuka, ameshakuwa katika umbile lake. Umeona? Sasa utakaa naye, utampangia majukumu yako ambayo wewe umemtengenezea. Huu ni uchawi wa kifudu. Sawa? Sasa kazi yake kifudu ni nini? Kifudu nitakwambia ni kipindi kinachopita, kinachokuja. Kazi ya kifudu. Umeona? Na matumizi mengi. Sawa? Lakini nitakwambia ni kipindi kinachokuja. Lakini vile vile unaweza kumtumia wewe mwenyewe kwa mambo yako mwenyewe, kwa maslahi yako mwenyewe, kwa sababu ulitengeneza, unajua utatengeneza, utamtumiaje, hiyo utajua wewe mwenyewe. Sawa? Kuna ya kwanza hiyo. Lakini kuna uchawi mwingine wa tego, kwamba nilisema matego yanasumbua sana watu kuhusu matego.
Mwalimu, samahani, turudi nyuma kidogo.
Naam.
Mauchawi yote tumeyasikiliza, lakini uchawi huu tumeona kama uko tofauti kidogo.
Ndio.
Kwa nini unasema tunapotengeneza uchawi huu tuvae gloves tofauti na ile mingine?
Okay, sawa. Kwanza glove ama gloves kuvaa ni muhimu katika kutengeneza uchawi. Tunaogopa kucha. Ule usembe ukibaki ndani ya kucha. Sawa. Unaweza ukanawa baada ya maji, na hii sio kwa ile tu, kwa uchawi mwingi tu wa kutengeneza uchawi mkali, uchawi mkali. Sembe zikiwa na kucha kujisahau, ukaenda umekula kitu afu zile sembe ikawa umepata lau punje mbili za usembe. Sawa. Baadaye yule unamtengeneza ametokana na ule usembe. Usembe ukishaingia mwilini mwako, yule tayari ushamruhusu kwamba ale damu. Na maana chakula chake ni binadamu. Na chakula chake binadamu anakulaje? Atakuwa anakaa ndani ya tumbo la mtu. Yeye kukaa kwake hatokaa sehemu yote, atataka kae ndani ya tumbo la binadamu, ndio unakuta mtu anazulika. Kwa hiyo glove ni kitu cha muhimu sana. Na ndio maana tunakuwa hata katika hewa tunaangalia upepo unatoka wapi unakwenda wapi. Unaupenga upepo kusudi utakaa hewa ukivuta labda ule usembe utakuwa umeuvuta. Nadhani nimeeleweka hapo.
Ndio.
Sasa tunakuja tena katika kumtengeneza nyoka. Katika kumtengeneza nyoka ambapo wa kulinda mji ama shamba. Nikupeni story moja kidogo. Wakati tuko dogo dogo, babu alikuwa ametupa kazi, kila ikifika saa 6 tuhakikishe ndani ya nyumba tunachoma nani? Ubani. Sasa unajua kile kitoto tena. Sasa kule ukiingia ndani kuna nyoka mkubwa sana anakuwa juu ya nyumba. Yule nyoka anakuwa katanda nyumba nzima, yani kwa ndani mle. Ina maana nyumba zamani kwa haina ceiling board. Ina maana yeye ndo kama ceiling board sasa. Kwa hiyo ukichoma ule ubani ule ushuka kichwa chake, uvuta ule moshi wa ubani. Zile bani nyeupe zile, bani maka zile. Sasa siku moja unajua mambo ya kitoto, mdogo wangu akaniambia nyoka dawa yake nini? Pilipili, choma pilipili ndani au mpira. Sasa unajua nyoka kawaida. Sisi tukachukua babu alivyoondoka ametuachia ubani, sisi tukachukua mapilipili bwana, tukatwanga mengi sana mapilipili yale. Sisi bwana tukakongoto chungu cha moto tukaweka ndani, tukatia mapilipili. Sasa yule saa 6 akiona moshi anashuka. Basi akivuta ule moshi anakuwa kama jitu fulani. Umeona? Sisi tunakimbilia nje, lakini tukirudi tulikuwa tunachapwa. Tunapigwa mikwaju. Umefanya nini hapa nyumbani? Mwenyewe anakuwa anajua tulichofanya. Nimekuachia maagizo mfanye kitu fulani mjafanya. Na tunaachana na huko, tunakwenda sasa katika agenda husika. Kumuunda nyoka wa kulinda shamba ama yani tego la shamba lile kutumia nyoka, ama mji wako, nyumba yako. Kuna mti unaitwa gole. Kuna mti unaitwa gole. Gole ni jiti fulani ambalo linatambaa mapolini, linakuwa nene, linafika mkono, hata zaidi ya mkono, nene kama chupa na zaidi ya chupa lingine. Huwa linatambaa kwenye miti. Kuna gole, kuna sagamba. Sagamba lile ukilikata linatoa maji wanakunywa. Sawa, yenyewe jeupe. Na linatambaa kama gole. Lakini gole la kijani, blue, sijui kijani na kijani, yenyewe kijani. Umeona? Gole ni rangi yake kijani. Sawa? Hilo sasa hilo ukilikata unatoa damu. Linatoa utomvu, maji yake yanatoka kama damu mekundu.
Huwa hawatumii kula watu, hawatumii kunywa maji yake, sawa? Sasa usije ukachukua sagamba ambalo linatoa maji, unatakiwa uchukue gole. Gole utachukua kipande tu kama hivi chini unene wa kidole, usichukue kubwa sana ukasema nene ndo nani unakomoa. Sawa. Kipande nani ni nyembamba kama kidole. Sawa. Na kwa sababu ili somo nalifundisha nyinyi wageni wangu ambao mmefika kutoka sehemu mbalimbali, wengine mmetoka nje ya nchi, sawa, mmekuja kusoma sana, mimi nasumbua sana mafungu ya shamba. Ndio hao nakupeni mafungu ya shamba. Unasikia mtu bwana, mimi ng'ombe zangu zinaibiwa tu kila siku. Sasa mimi nafanyaje bwana? Sasa ni hii fungo ni hili nakupeni. Kwa hiyo utachukua ile gole, utakata kipande. Baada ya kukata kipande kirefu tu, hata kama mrefu wa mkono hivi, utaangalia mwenyewe unavyotaka. Na nyoka kulikunja na kunjika ni kama fimbo. Ukisha utachukua sindano zako nne. Huku mbele utatengeneza kama kichwa cha nyoka, utatengeneza wewe mwenyewe. Kama kichwa cha nini? Cha nyoka utatengeneza. Alafu zile sindano utafanya ndo meno, tuelewane. Kwenye macho utachukua sipo. Naye anajua sipo. Sipo kuna vitunda fulani viko polini kule. Vinazaliwa na mti mmoja unaitwa kwa mfano mtu wachukua sana watu kutumia dawa ya kifua. Nani? Mti gani bwana kijiji kinatamba? Ufambo. Sipo zinazaliwa katika ufambo. Sawa? Ufyambo, mnajua ufyambo? Ndio unazaa sipo. Kuna matunda yanazaliwa na kuna vimacho hivi. Vyeusi na vyekundu, vyeusi na vyekundu. Kwa hivyo unachukua viwili ndio utafanya macho ya yule nyoka ambaye unamtengeneza. Sawa? Utaweka katika kule kule kichwa na sindano zetu itakuwa ndio meno utaweka. Ukimaliza hapo utachukua nyoka wa aina yoyote yule. Nyoka wa aina yoyote ambaye amekufa, sio mzima. Utamuunguza moto, utapata usira mzuri sana. Kuwa makini sana, ni hatari. Ni hatari. Utaunguza moto, utapata nini? Utapata usira. Ukishapata ule usira sasa, ukishapata usira ule. Usira nikizungumza ni usembe, kwa lugha nyingine.
Mwalimu hapo samani, huyu nyoka ni mzima, mimi nimemuua au namkuta kisha kufa?
Unatakiwa umkute aliyekufa, sio umsake wewe umuue aliyekufa. Wewe usiku wa nyoka ukitengeneza hichi chombo chako, unatakiwa yule ambaye aliyekufa mwenyewe. Umeona? Utamchukua. Na maana kutengeneza uchawi ni shughuli mpevu kidogo, inachukua muda. Sasa utasaga ule usira wake, maana vizuri sana kama nyoka kagongwa na gari, unakuta ule kashakuwa kama chapati, kakakuwa mkavu kama ng'ondo, ukimchoma unapata usira kwa haraka. Tumeelewana? Utausaga ule usira ule. Ukimaliza hapo usaga ule usira ule, utachukua mzizi wa mwanandani, mzizi wa kaburi. Kaburi imechimbwa sasa, unachimba mwanandani, ndio ule mzizi utachukua. Lakini kuwa makini unapochukua mzizi, hakikisha mtu asikuone, anatakiwa ni siri. Sio mtu kashazikwa afu ukafukua upate mwanandani, hapana. Naomba nieleweke. Inatakiwa uchukue mzizi ambapo pale watu ndio wanapochimba sasa, wanapochimba kaburi. Watu wanachimba ndio wanachukua mzizi pale pale. Unachukua ule mzizi. Ukishukua ule mzizi tayari ule unauficha vizuri mwenyewe. Unakwenda sasa kuchukua kaniki iliyotupwa jalalani. Yaani kitambaa cheusi, nguo nyeusi iliyotupwa jalalani, mithili ya kaniki, mfano wa kaniki. Utaichukua ile. Yaani imetupwa dampo jalalani, dampo. Dampo ni sehemu ambapo wanapotupa watu matakataka. Naomba nieleweke. Lakini kule kweni makini kuna jini anaitwa nyambu. Nilisema katika kipindi kilichopita, nyambu akikuingia unakuwa kama taila. Siri ya nyambu akikuingia utaki kuoga, utaki kufua nguo, umeona, utakuwa kucha ukati, ukienda chooni hata kunawa unaona shida, mswaki utaona shida kupiga, kama ni nywele ulikuwa unachana utakuwa uchani, utakuwa ovyo ovyo, utakuwa mchafu, utakuwa kama mteja si mteja, na baadaye utakuja unakula madawa, utakuja kula, utakuja kuvuta bange, utakuja kunywa pombe. Ndio jini nyambu hiyo, ndio story yake. Kule anapatikana kwenye nani, kwenye masehemu za takataka kupatikana nyambu. Kupatikana nyambu. Kwa hiyo sasa utachukua kile kitambaa ambacho kimetupwa pale dampo, kirefu refu kidogo, Sawa? Utaondoka nacho, utachukua ule mzizi wa mwanandani. Sawa? Utausaga. Utachukua kitovu. Boss, kitovu watu wasikiza kitovu cha nini ataja huyu? Mshenzi kitovu cha nini ataja huyu? Kitovu cha nani? Cha mtoto wa kondoo. Mtoto wa kondoo, usichukue kitovu kingine zaidi cha mtoto wa kondoo. Kitovu cha nini? Cha mtoto wa kondoo. Utachukua na gamba la nyoka, sehemu nyoka amejibua, amejichuna ngozi ile, utachukua ngozi ile. Sawa? Mtaiokota ngozi ile. Ukimaliza hapo tayari kuchukua hivyo vitu, utakwenda kubeba zolelanga. Nani anajua zolelanga? Zolelanga mlijui? Hapa sasa kwa mtihani hapa. Dulazi mlijua?
Hapana.
Dulazi, nani dulazi hamjui? Kwa sababu unatakiwa zolelanga, unatakiwa dulazi na zolelanga, inatakiwa kamba, kuna kwa na kamba nyavu nyavu mle ndani kwenye zolelanga ndio unachukua ile. Sawa. Kuna utaenda kuchukua ulanga. Nani anajua ulanga? Ulanga unapikwa na watu wanakula ule mweupe. Sasa acha ule ulanga, kuna wanaita kuna ulanga nyoka. Wenyewe unakuwa na kifundo hiyo. Huwa uliwagi huo. Hautumii kuliwa huo. Ule mti wake utakata na ule kwenye kile kifundo, utakata, utachanganya pamoja. Sawa, utasaga mpaka unapata unga. Ukishapata unga, yani unapata usila, maana yake unapata usembe. Na hivyo vitu vyote nilivyokuambia vyote utachanganya, utasaga. Alafu kitambaa kile, sawa, utakiweka chini, utachukua yule nyoka wako wa bandia ambaye umemtengeneza, sawa. Utampasua hapa tumboni, utamtia ule usembe ule. Alafu utatafuta sindano utashona kuziba ile tumbo lake, sawa eh? Ukimaliza hapo, usembe uliobakia kidogo, sawa, utamfunua ule mdomo wake, utamdumbukiza. Angalia sindano zikuchome zile. Ukimdumbukiza mdomoni tu tayari tunaanza kufanya fanya hivi. Anacheza cheza, angalau ashakuwa bado kawa kama sanamu la mti, lakini ataanza kufanyaje? Kucheza cheza, na ukiashiria kupeleka mkono mbele atafunua, anataka kung'ata. Hata ukichukua kitu ukipeleka mbele utaona anafunua, anataka kufanyaje? Anang'ata. Lakini anakuwa si nyoka pale, anakuwa si nyoka, anakuwa bado ni mti, ni mjiti, likamba likamba, lakini itakuwa linaashiria kung'ata. Sasa kile kitambaa kile ambacho umekiokota nani, umekiokota jalalani, usembe uliobakia ule ambao umeutengeneza kwa vile vitu ambavyo nimekuambia uchukue, utafunga fundo zako saba. Utafunga fundo saba, utakuja kumfunga mkiani huku nyuma huko. Sawa? Utamfunga kwenye mkia wake. Alafu utachukua ushanga mweupe, utachukua na ushanga mweusi, utachukua na ushanga mwekundu. Shanga tatu utamfunga shingoni, nyeupe, nyeusi na nyekundu. Utamzungusha kwenye shingo yake pale. Sasa ukitoka hapo mbebe, nenda kwenye shamba lako. Sema we Gobogobo, mkuu wa majini ya kichawi, we Gobogobo, na kuweka hapa kwenye shamba langu hili. Yoyote atakayekuja shamba hili mtishe, using'ate, mtishe. Zuka, mtishe akimbie. Sawa. Ila yule atakayekuja kwa idhini yangu, huyo jifiche asikuone kabisa. Familia yangu isikuone kabisa. Au nakuweka kwenye mafugo yangu hapa, kwenye mafugo yangu hapa, we Gobogobo. Sawa. Hakikisha unalinda mifugo hii. Mwizi asikanyage katika mifugo hii. Akija mwizi malizana naye. Sasa unaweza kuamua mtishe au ng'ata, utajua mwenyewe. Sawa. Lakini ukimpa amri ya ng'ate, ndio sasa mwizi akija anabadilika kuwa nyoka kabisa na anang'ata. Na aking'ata nyoka anakuwa pale si nyoka mdogo, kwamba eti unaweza ukachukua fimbo ukamuua. Anakuwa nyoka mkubwa, unene kama nguzo ile ya nani ya simu ya umeme, unene wake anakuwa kama vile. Umeona ni kitu hatari kidogo. Umeona inakuwa kama vile. Sasa akiwa hivyo, akianza kung'ata, sasa pale atakuwa anaonekana na mtu yeyote tena katika ile eneo. Ujue hapo kutakuwa tena watu hawakanyagi. Hata wewe mwenyewe unaweza ukakimbia ukashindwa kuna nini, maana kuja upate ujasiri kwenda kumkamata kumuua.
Na kumuua kuna majani yake ya msofu, kuna magoza msanga, kuna mwinula ambayo vumbasi sawa, kuna msikundazi, kuna nani mdimla, kuna mkoma vikali. Hivyo vitu ndio unavichanganya pamoja, unabidi ujitolee mwanga uende pale alipo, unamuona tufotate hivi. Ngoma ina futi 20 iko pale, imejizingilisha, imesimamisha shingo hivi. Umeona? Unataka uende pale. Ukienda pale unataka utafune yale majani yote yale, au mausage kwenye nani, kwenye maji ufikiche, afu ufike pale sasa ndio useme gobo gobo. Kenyoka nyoka kisola kamba kamba kiza uvu umwagie. Yule anaondoka chini, inakuwa kamba ndogo kama hivi. Ile ile kamba yako ulichukua. Ndio kunja kunja mwenyewe, unaweka mfukoni, ama tafuta moto, tia moto. Biashara imefanyaje? Imeisha. Hapo mshamua. Sawa, maana ukitaka uchawi uje na kuopoa. Sio unataka uchawi tu. Sasa unaweza ukafunga fungo alinde nyumba, unaweza ukafunga fungo afanyeje? Anani? Alinde shamba, alinde mifugo. Umeona? Lakini hizo ndo taratibu zake za kuchukua. Na hivi vitu vyote wakati unaenda kuvikusanya kunakuwa na utaratibu wake, sio unajiendea tu gole kaka unakata unachukua hapo tayari umekuja umekusanya nyumbani, umeenda sijui umekuta nyoka pale kagongwa kafa, ukamokota tu, kuna mbiko zake. Kila unachokichukua kina mbiko, kina kiapo chake, kuna amri ambazo zinazotembea pale. Sawa? Sisi tunaelewana eh? Uchawi unakwenda na tambo. Kama tambo hakuna, si uchawi huo. Unakuwa ni pambo tu. Asidanganye mtu. Katika masomo ya uchawi yana tambo. Umeona? Kuna taratibu zake. Tambo ni kuna taratibu zake, mbiko zake zile za kufanya. Umeona? Kwa hiyo sasa ndugu zangu, leo nimefundisha hizi chawi mbili. Sawa, nimefundisha chawi mbili, lakini kipindi kijacho tutakuja kuendelea na chawi nyingine, na kwa sababu leo tulikuwa tunataka tuendelee kipindi chetu kile kina muendelezo, lakini nyinyi kwa nyinyi wageni ambao mmekuja, mmetoka mbali, mmetupa nauli zenu, mmesafiri, wengine mmetoka nje ya nchi jirani hapo, mmekuja kutaka kujua haya matego, na ndio maana nikasomesha somo hili la matego, sawa eh? Kwa hiyo sasa niwaombe kitu kimoja. Kwa nyinyi mmetoka mbali, msiende kutengeneza, hakikisheni mpaka tunatengeneza wote hapa. Sawa? Tunapanga wote kukaa hapa, tunatengeneza. Kila anayeondoka ajue anatengeneza, kwa sababu ni hatari. Huwezi kwenda kutengeneza afu baadaye ukaenda kuzuru watu. Ujue kwanza kukitengeneza kitu kizuke, na ujue kukiua kitu kife. Sawa? Ujue kukiua kitu kife, kwa sababu hii ukifanya masaa hata familia yako yenyewe nayo itaumia. Wala haina mchezo. Kwa hiyo sasa ningependa tutengeneze wote, nikupeni zile mbiko, mjue tunavyochukua na kukusanya vitu. Tumeshakusanya vitu tayari, vimetimia vitu, na kama vimetimia vitu vyote tunavyovitaka, tutengeneze sasa. Mimi na nyinyi tunaunda, naona mnavyofanya hivi, tunafanya. Tukifanya tena tunatengeneza kitu kinazuka. Sawa? Mimi nachukua hichi nachanganya, nyinyi mnachukua chenu mnachanganya. Hichi mnachanganya na nyinyi mnachanganya. Kinazuka kitu na nyinyi kinazuka kitu. Sawa? Tunakuja tunatumia katika matumizi. Tunakiamrisha kitu kizuke kiwe tunavyotaka kitakuwa, alafu tunakiua kile kitu kwa pamoja. Jamani, dawa kuua hichi ni hichi ni hichi ni hichi. Umeona, tunachukua mti huu, tunachukua mti huu, tunachukua mti huu, tunachukua hichi na hichi na hichi, tunafanya. Kwa sababu kama ile zolelanga nyinyi mmekuwa wageni, zolelanga unajua watu wa shamba unajua zolelanga nini? Dulazi unajua dulazi ni nini? Sawa. Katika vibanda vya Kinyamkela kuna dulazi kwa kinako dulazi wekwa. Katika vibanda vya Kinyamkela. Kwa hiyo lazima tusome somo kwa nani? Kwa vitendo. Sio tusome somo tunaandika tu, vitendo hakuna. Kwa vitendo ndo kitu tunajua kitu hichi kweli kiko sawa. Sawa. Lakini vile vile kuna maswali hapa mengi. Kuna mtu mmoja ameniuliza, mwalimu, nataka uchawi wa kutengeneza hela. Hilo swali la kwanza huyu bwana sijamjibu, nitamjibu. Lakini kuna mwingine hapa akaniambia, mwalimu, kuna kipindi kilichopita ulisema kuna mtu alisema alikwambia unavuta bangi. Kwani mwalimu unavuta bangi kweli? Ni mwalimu na msuni mwenyewe inabidi nijibu. Mimi hapa mnavyoniona, sijawahi vuta sigara, sijawahi vuta bange, sijawahi kunywa pombe, hata sijawahi kunywa soda. Ukweli ni huo. Mimi kilevi changu ni maji. Sijawahi kutumia hivyo vitu. Na ndio maana hata nikisafiri na watu wengi, unataka kususa soda gani? Mimi situmii soda, maji tu. Umeona? Sijasema kama bange najua haifai. Kiukweli bange najua ni ulevi. Pombe najua ni ulevi. Kwangu mimi situmii. Sawa. Situmii kwamba kwa mfano kama bange. Bange ni ulevi, ni na madhara kwa mwanadamu, na vile vile isitoshe hata Kikatiba ya nchi yetu ruhusiwi kutumia bange, ukikamatwa unafungwa. Sasa mimi situmii bange, sivuti. Nikujibu yule nilisemea tu mfano, kwa sababu kuna agenda nilikuwa nimeizungumza, baadhi ya waganga wenzangu wananifuatilia kule YouTube, wananipigia simu, mwalimu, tumechukua namba zako, wewe unazungumza kitu fulani, wewe bwana unavuta bange. Kwa mfano kama ya karata nilivyokuwa nimesema, jamani, hizi karata sio uchawi, ni uongo tu, wanafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Basi mtu akasema, mwalimu, unaanza kuvuta bange zako, ukivuta bange zako tu unalopoka tu, fikiria kuongea. Acha mambo kifala bwana. Waliniambia hivyo, mambo kifala. Anajua ni kula ya mtu, umeharibu kula ya mtu, mtu anasikia vibaya, apendezewi. Umeona? Lakini kuna wengi tu unaambia vitu vingi utakuvijua. Lakini sasa naona kwa nini mnapenda kuniuliza vitu ambavyo madokta wenzangu wameviposti wakajieleza, afu mimi nataka kuniuliza vitu vile vile. Kwa nini msiniulize vitu vipya? Niulize vitu ambavyo vile wenyewe vipya. Umeona? Mweze kufanyaje? Mweze kujua. Kuna mtu mmoja ameniambia, mwalimu, mimi na ndoto nimeota. Nisikilizeni vizuri. Huyu amenipigia simu, mwalimu, mimi kuna ndoto nimeota narudi shule. Kuna ndoto nimeota narudi shule. Hii ndoto ina maana gani? Sijamjibu.
Lakini Sara, ninakuomba
Sijui hili neno labda kuna fundi mwenzangu kaposti huko kaona, au kama naota kweli, kwa sababu anasema alifuatilia uchambuzi wangu wa ndoto. Umeona? Lakini siri ya kuota ndoto unarudi shule ina maana.
Miss Choi, inaonekana kuna tatizo
Ina maana.
Una
Na kuna ndoto ya kuota unakufa. Kuna maana hizo mbili.
Nini kimetokea?
Inategemea ndoto umeota juma ngapi na ndoto yako umeota saa ngapi.
Alikuwa anajaribu lakini haikufunguka. Alikuwa anajaribu.
Nitakuja kuzisema katika vipindi vijazo, lazima muelewe. Sawa? Na hii swala wewe la kurudi shule nitakuja kukupa kipindi kijacho. Sawa? Kipindi kijacho. Maana sio kila anayeota tu eti, nilisema siku ile, sio kila anayeota ndoto anafukuzwa na mchawi, hapana, au wachawi wamemfuata, hapana. Vivuli huwa vinatoka usiku, vinatembea vivuli vyetu kilala, nafsi zinatoka zinafanyaje? Huwa zinatembea. Umeona eh? Si unaelewa vizuri? Lakini kwa wale kwa labda tuache kwa tusende. Niseme kwamba nitakuja kuzungumza zaidi kipindi kinachokuja. Kwa nyinyi wageni wangu, kuna mtu yeyote ana swali?
Hana. Bye bye Mrs. Choi. Kwani lazima niongee na wewe?
Hakuna. Lakini mmoja aliniambia mwalimu anataka challenge.
Katika namna tofauti. Ni lazima kuuliza maswali kama hayo.
Tulogane. Anataka tulogane.
Usisahau kabisa kulinda.
Sawa, mimi nimekubali.
Bosi wako.
Nimekubali, nimuombe mwandishi.
Naomba msamehe sana.
Lakini mimi nitakuloga uchawi mdogo tu. Sikutii maradhi. Mimi nitakuonyeshe pesa zako zinavyohama mfukoni mwako kuja kwangu. Pesa zako, mwandishi, nikuulize swali. Kwa sababu huyu ni fundi mwenzangu na akaja kutaka challenge, challenge ikataliwi. Kwanza nimempenda, akaniambia kabisa live anataka kitu gani? Je, unataka
Uko wapi? Samahani.
muulize bwana yuko tayari kuonekana kwenye kamera ili tufanye vitu hapa wote pamoja.
Nikaumia hivyo.
Muulize.
Mkuu, uko tayari kuonekana?
Ndio. Ah,
Mbona atoe sauti haya?
umeshakula? Bado.
Muulize tena.
Mkuu, uko tayari?
Niko sawa. Ungependa nikuletee chakula?
Sasa
Hapana,
hata ukijua sauti, nani anakujua sauti yako?
usijali.
Mtu hawezi kujua sauti yako kwa sababu huonekani. Sasa mimi nataka tukubaliane, kama uko tayari, tunakaa kwenye hivi viti vyetu hivi hapa, kamera inatuona mbele. Tunapokuwa tunafanya, wewe utafanya chochote ambacho unataka kwangu mimi kufanya cha maajabu, na mimi nafanya chochote kwako ili watu waone, tuonekane mimi na wewe, sawa. Lakini ukitaka hivyo vitu kwa siri, sasa hiyo siri inakuwa haina maana yote, haina maana, kwa sababu sasa nani atajua? Au kama unataka kwa siri, basi wewe fanya, mimi kuruhusu fanya tu wewe mwenyewe kwa siri yako, umeona? Afu naambia mwalimu ushakuloga kitu fulani. Timu wangu linafanywa hapa. Unasikia? Timu wangu linafanywa hapa hadharani.
Hapana, ila nilikuwa nataka
Waandishi aone. Timu wangu nafanya hadharani, wewe unafanya lako na mimi nafanya langu. Umeona?
tupate muda wa usiku pamoja. Umesema?
Mtanisamehe.
Una unapenda utamu?
Sijui kunywa maji. Maana niona maji weka mdomo.
Na ile sehemu nzuri. Naona tupate zamani, lakini nilikuwa na mpango sisi chooni.
Kizungu hiyo sijui yenyewe Kiswahili. Wengine sio tia domo. Moja mimi sinaga mbwembwe, kunywa kawaida tu.
Tukale nitakuwa hapo baadaye.
Mimi nakunywa kawaida. Sina mbwembwe. Mimi Mwafrika, mimi Mswahili. Napenda Kiswahili Swahili. Kwa hiyo ndugu zangu, karibuni sana wadau wote mmefuatia kipindi chetu. Kipindi cha leo si kirefu sana, ni kifupi, lakini kwa kusema haya maneno machache. Sawa ndugu yangu, umetaka challenge lakini muoga. Uchawi hutakiwi hivyo. Sawa, na hicho ndio kinaume, ukitaka challenge fanya na mimi, mtaalamu mwenzie, usiende kumuonea mtu ambaye ana nani? Ana uwezo. Na nikwambie kwamba wewe leo lala hapa, usiende kulala hotelini, hakuna kitu ambacho kitakufika, sitakufanyia chochote. Ila kesho asubuhi tutafanya challenge na wateja wote waone, mimi na wewe tuangalie wapi unataka nini, tufanye kitu gani, utasema tutakifanya. Na nyinyi ambao mko hapa nitawaalika kesho tujumuike pamoja tuangalie challenge. Labda inawezekana kuna jambo wewe unataka kulifanya kwa mimi, ukiweza mimi nitakupa zawadi, ukiweza kufanya hilo jambo nitakupa zawadi. Lolote ambalo wewe unaliweza nitakupa nini? Nitakupa zawadi. Lakini na mimi sitahitaji zawadi kwako, nitakuonyesha kama mfano tu kadogo, kwa sababu mimi naamini kwamba wewe bado mwanafunzi. Uchawi hauogopi. Ungekuwa wewe uko kiboko, ungekaa hapa ndani ya meza, tukaoneshana hapa kwenye meza. Sawa? Mimi nitaondoa tu vidole vyako vya mkono. Nakwambia kabisa vidole vyako hivi umeona vingapi hivi? Vitano. Mimi nitaviondoa vidole, nitakuacha siku 3 ukiwa huna vidole, alafu nitaregesha vidole vyako. Nitaregesha vidole vyako. Lakini sitataka nifanye pasi na kamera kuona. Nataka nifanye na kamera ione, ili usiende ukanishtaki kwa sababu kwamba nilikukata na nini? Na panga una kisu. Situmii kisu, situmii panga. Utakaa hapa, mimi nitakaa hapa, tutaongea mimi na wewe, alafu nitakwambia toa vidole vyako, utatoa vidole vyako vitano, utavihesabu. Nitakwambia fumba hivi, utafumba. Kuna kitu nitakufanyia, najua mimi nitafanyaje. Alafu utanuhusu mimi nikamate mkono wako hivi. Alafu nitauachia, nitakuacha na manunge tu hivi, nishavichukua vyote. Alafu nitakwambia vidole vyako hivi hapa mkononi ninavyo. Nitavitia mfukoni kwangu, nitaondoka navyo. Utakaa muda wa siku 5 na kuacha upapatike uweze kuvirudisha vidole vyako, lakini hutoweza, naamini hutoweza. Sikutishi, hilo nakwambia kweli. Hicho nakwambia kweli, sitakutisha, nakwambia kweli. Baadaye nitakurudishia vidole vyako. Sawa? Kwa sababu hiyo michezo sisi kwetu ni kawaida, ni michezo ambayo watoto wadogo ndio wanacheza. Umeona? Hiyo michezo sisi watoto wadogo wanacheza. Sasa unaona maka nimekwambia bwana nitachukua hela zako, unaona muda wote unajisearch tu na amani, unatoa hela unahesabu, mimi sichukui hela zako, sina shida hela yako. Sawa bwana mzee? Wewe mtu mzima sasa kama baba yangu siwezi kukufanyia kuzoom hela yako, ila tu nitakuonyesha mfano huo mfupi. Umeona? Lakini nataka kamera ione na watu waangaliaji hapa waone, watazamaji waone kwamba tumefanya nini. Nadhani na nyinyi kuna mtu mwenye swali? Hamna. Basi mimi niseme kwa kuongea haya, kipindi nikifunge, tutaonana tena siku nyingine Mwenyezi Mungu akipenda. Na kesho niwaalike, tutakuwa na hiyo challenge kesho asubuhi na huyu bwana, tutakuwa na challenge na huyu bwana, tutaifanya kesho Mungu akijalia. Leo kwa sababu mwache apumzike, ajipange vizuri, aangalie zana zake usiku wa leo. Kesho umeona atajua nini cha kufanya. Baada ya kusema haya, nitufunge na dua. Mwenyezi Mungu nakuomba ibariki Tanzania, bariki rais wetu, mpe nguvu, mpe afya njema, bariki majeshi yetu, bariki serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wabariki wabunge, mawaziri, wajumbe wa nyumba kumi kumi, mabalozi, wabariki na watu wake wa Tanzania, raia, wananchi wa Tanzania, wabariki, wape afya njema, amani idumu Tanzania, amani idumu Afrika. Amin, amin. Usamaya, bye bye.
Eh.